Kimichezo tayari kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kimetokea kwa takriban wiki nzima, na tunafahamu kwamba kulikuwa na weekend ndefu kwelikweli katika tasnia ya michezo, huku tukishuhudia majiant wa Tanzania Young African pamoja na Simba Sports Club, mmoja akiaga mashindano ya CAF Champions League na kudondokea shirikisho, huku mmoja akitinga katika hatua ya makundi ya CAF Champions, yani kombe la vilabu hapa barani Afrika. Tumeshuhudia Simba Sports Club mapema siku ya jana wakiondosha Primeiro de Agosto kutokea kule Angola kwa aggregate ya bao 4-1. Katika mchezo wa awali ambao ulichezwa kule Angola, Simba walipata ushindi wa ugenini wa mabao 3-1, mabao ya Clatous Chota Chama, Moses Phiri pamoja na Israel Patrick Mwenda yalitosha kuipa Simba ushindi wa ugenini. Lakini jana katika mchezo wa marejeano Simba pia wakashinda goli 1-0, goli lililofungwa na Baby Police General MP Moses Phiri kwa kumalizia pasi safi ya Augustine Okrah na kukamilisha Simba kuweza kutinga katika hatua ya makundi ya CAF Champions League. Hii itakuwa ni mara ya 4 mfululizo kwa Simba kuingia katika hatua hii ya makundi, ukikumbuka kwamba katika msimu uliopita waliingia katika hatua ya makundi lakini ni katika CAF Confederation Cup. Na kwa wapinzani wao story imekuwa ni tofauti kidogo. Young African waliobeba matumaini makubwa ya Tanzania baada ya kufanya vizuri na kukaa takriban mwaka mmoja na siku kadhaa bila kufungwa ama kupoteza katika mchezo wa mashindano, hatimaye jana unbeaten race imeweza kukwamia katika mechi dhidi ya Al Hilal ya kule Khartoum, Sudani, kwenye mji wa Omdurman, ambapo Young African walikubali kichapo cha bao 1-0. Muuaji wao ni yule yule anayevaa jezi nambari 10 ambao aliwafunga hapa katika uwanja wa Mkapa kwenye mchezo wa awali, ambapo Young African walilazimishwa sare ya bao 1-1, mabao ya Fiston Kalala Mayele likiwa ni bao pekee katika hatua hii ya second preliminary round. Na jana Young African wakadondokea katika shirikisho, ambapo leo hii itapigwa playoff kuona kwamba Young African atakutana na nani, na majiant wengine walioanguka ni pamoja na TP Mazembe, JS Saoura, hao wote wameweza kuanguka. Hivyo kuna hatihati kubwa Young African kukutana kwenye pot moja na hizo timu ambazo zimedondoka kutoka katika second preliminary na wakakutana sasa kwenye playoff kabla ya kuingia katika hatua ya makundi ya CAF Confederation Cup. Kwa upande wa Azam FC wenyewe walikuwa wanacheza na Al Akhdar, na tumeshuhudia kwamba Azam licha ya kupata ushindi mujarabu wa bao 2-0, lakini haukutosha kuwapitisha katika hatua inayofuata, kwani wameondolewa kwa takriban aggregate ama kwa idadi ya magoli 3-2. Utakumbuka awali Azam walipoteza kwa bao 3-0 kule katika mji wa Libya, ambapo walifungwa na Al Akhdar bao 3-0, na jana Azam wakashinda bao 2-0. Hivyo Azam wameondolewa na wameondoshwa rasmi katika michuano ya CAF kwa msimu huu na watasalia katika ligi kuu pekee pamoja na mashindano ya FA. Vile vile wataingia kule Mapinduzi. Kwa Young African wenyewe wanashuka moja kwa moja kwenye shirikisho ambapo watapiga mchezo wa playoff kabla ya kuingia hatua ya makundi endapo watafanya vizuri. Kongole kwa Simba Sports Club kwa kuendelea kuitoa kimasomaso nchi ya Tanzania, lakini pia kwa Young African kuombea waweze kufanya vizuri katika hiyo playoff ambayo siku ya leo itakuwa ndo inapangwa. Tukiachana na michuano hii ya CAF pamoja na NBC, nikwambie tu barani Europe kulikuwa kuna mitinange ambayo pia imeendelea. Tukishuhudia mchezo mkubwa kabisa siku ya jana ulikuwa ni kati ya Liverpool dhidi ya Manchester United, huku Manchester United wakiweza kupoteana baada ya kufungwa bao 1-0 na timu ya Liverpool, ambapo tuliweza kushuhudia ulikuwa ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu kweli kweli na kukata ngebe za watu wengi ambao walikuwa wanatamani kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea katika mchezo huo, lakini hatimaye Liverpool wakaweza kupata ushindi wa mujarab kabisa wa bao 1-0. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa mtinange ambao ulikuwa ni mkubwa kwa siku ya jana, na done deal lilikuwa limekamilika hivyo kwa baada sasa ya Liverpool kuweza kushinda kwa bao hilo 1-0. Lakini pia katika ukiachana na mchezo huo wa Liverpool, tulishuhudia pia Tottenham Hotspur wenyewe pia waliweza kupata ushindi siku ya jana, wakati ile El Clasico tulishuhudia mchezo mzuri kabisa Kati ya Real de Madrid wakiwa nyumbani Santiago Bernabeu, lakini wakialika pia Catalunya Barcelona ambapo wenyewe wameweza kufungwa bao 3-1. Real Madrid wamefunga magoli 3 na Barcelona wanaendeleza kuwa mateja ama wanaendeleza uteja kwenye club ya Real Madrid kwa sababu wamekuwa wakifungwa mara kwa mara kwa miaka ya hivi karibuni. Na leo zitatolewa zile tuzo za Ballon d'Or ambapo tutashuhudia wachezaji mahiri walioweza kuingia katika tuzo hizo wakigombania tuzo hizo, tukishuhudia Karim Benzema akiwa anapewa nafasi kubwa ya kuweza kutoa tuzo hiyo kwa mara yake ya kwanza katika historia yake ya kimichezo. Una lipi la kuzungumza kuhusiana hichi ambacho amekisikia katika dondoo ya michezo ya Lokoma TV? Basi unaweza ukatuandikia hapo chini, lakini pia unaweza uka like, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV. Tutafute Instagram kama Lokoma Media, Facebook, Twitter as well kwa jina hilo hilo la Lokoma Media. Mimi naitwa Wizi Snadi Junior, usiache kulike, share pamoja na kusubscribe.